Nataka nikupe faida moja leo. Faida hii nakupa ni faida ya mafuta ya mzaituni. Watini wa zaituni wa turi sinina wa hadha albaladil amin. Mti huu wa mtini na mzaituni ni mti wenye baraka kubwa sana, na haya ni mafuta yenye faida ambayo watu wengi wameyasahau, watu wengi wameyaona hayana maana. Lakini mafuta ya mzaituni tumeambiwa tujichue kwayo. Kwa hakika mafuta haya yanatokana na mti wenye baraka nyingi sana. Pamoja na hayo, baadhi ya wataalamu duniani na wanasayansi duniani wamefanya uchunguzi wa kina na kugundua kwamba mafuta ya mzaituni kuna protini nyingi sana ambazo zinapatikana, protini hizo zikiwemo protini za madini, madini nyingi ambayo madini hayo yanapatikana katika protini ya kibinadamu, kwamba ukitumia mafuta ya mzaituni hizo protini ambazo zinapatikana katika madini ya mzaituni, mafuta ya mzaituni, wewe mwanadamu ukipaka unapata hizo protini kama vile chumvi, calcium pamoja na chuma. Kwa hivyo katika mafuta ya mzaituni kuna chumvi, kuna calcium, kuna chuma, madini ya chumvi, calcium pamoja na chuma yanapatikana katika mafuta ya mzaituni. Hii ndio faida yake. Lakini mafuta haya ya mzaituni pia hupatikana vitamini A, yanakupa vitamini A na vitamini C. Lakini mafuta ya mzaituni yanakupa afya kubwa kabisa ambayo wewe mwanadamu unaipata. Moja kati ya faida ya mafuta ya mzaituni, yanatibu maradhi zaidi ya 70. Mafuta haya ya mzaituni kama ukayatumia kwa watoto wadogo waliozaliwa kwa kuwapaka na kuwachua asubuhi, mchana na jioni, mtoto wako atakuwa na madini mazuri ya calcium pamoja na chumvi pamoja na chuma, lakini afya yake itakuwa vizuri. Kama ukatumia mafuta ya mzaituni kuweka nusu kijiko katika maziwa ya ngamia, ama katika uji, ama katika chai, ama ukatumia kupikia, mafuta haya yanakufanya kuwa na afya nzuri, yanakufanya kukupa virutubisho vizuri sana na kwa faida yako. Lakini mafuta ya mzaituni kama utatumia wewe mwanamama kupaka katika sehemu zako za siri, kwa kutumia katika kuondoa mchubuko, katika kuondoa mbarara, katika kuondoa uwasho, utatumia mafuta haya ya mzaituni na utapata faida kubwa sana. Nimebahatika kupata mafuta ya mzaituni original ambayo watu wengi kama wanahitaji watayapata, na kwa chupa ndogo tu ya mils 100 mpaka mils 50 unapata hayo mafuta. Nenda katumie kwa mtoto asiyelala usiku, anaipiga kelele sana. Kwa binadamu ambaye anaota ndoto usiku za kulishwa, anaota ndoto mbaya, utatumia mafuta ya mzaituni kwa kulamba katika kijiko. Kwa yule ambaye anaipata choo kikali na choo kigumu, utatumia mafuta ya mzaituni katika kuweka kijiko kidogo katika maziwa, ama unaweza ukatumia mafuta ya mzaituni kupikia katika chakula chako. Hata malazi ya mgolo yanayotoka chini, tumia mafuta ya mzaituni kwa faida yako, ili kulainisha utumbo mkubwa na utumbo mdogo, uweze kufanya mmeng'enyo mzuri wa chakula, na faida utakayoipata ni kubwa sana katika mwili wako. Lakini mafuta ya mzaituni yamekuwa ni kinga, kinga dhidi ya maradhi, kinga dhidi ya bakteria ambao watakuingia katika mwili wako, lakini kinga dhidi ya mwili wako zaidi, ili uweze kupata afya. Tumia mafuta ya mzaituni kwa faida kubwa na upate mafuta original, sio upate mafuta ya kula ya mtaani. Tafuta mafuta ya mzaituni. Kama unayahitaji haya, nenda katika masupermarket, waambie nataka mafuta ya mzaituni. Mafuta ya mzaituni yana sifa kubwa 3 mpaka 4. Yapo ya kula, ya kupikia, yako ya kupaka kwa ajili ya body structure, na yako mafuta ya mzaituni kwa ajili ya nywele tu, aina 3. Na yako mafuta ya mzaituni kwa ajili ya massage, yako ya massage, yako ya chakula kupikia, yako ya kupaka katika body structure, ndo hayo yanaenda mpaka katika massage, na yako ya nywele tu. Kama mafuta ya mzaituni kwamba wewe una kipara, Nywele zako hazikui haraka. Tumia mafuta ya mzaituni ili kukuza nywele zako paka vizuri. Alamsiki na Mungu akubariki. Nitafute kwa namba.